Tunakutangazia moja kwa moja kutoka studio zetu zilizopo mjini Kampala. Naitwa Bella Masangano na bila kupoteza muda na kupeleka katika taarifa ya kwanza kwa siku ya leo. Karibu sana. Waziri Mkuu nchini Robinah Nabbanja leo hii amezindua kamati ya ushauri wa bajeti ya mwaka 2023-2024 ijulikanayo kwa ufupi au kwa kifupi kama PACOB. Hafla ya uzinduzi wa kamati hiyo ilifanyika katika ukumbi wa mkutano wa ofisi ya Rais iliyoko Kampala. Kamati hiyo ya PACOB imeundwa na wabunge 25. Waziri Mkuu Nabbanja ametoa ushauri kwa kamati hiyo kutambua maeneo ambayo ni ya kupewa kipaumbele na kuharakisha utekelezaji wa shughuli zake. Kiranja mkuu wa serikali Obua Dennis Hamson, ambaye ni mratibu wa shughuli za kamati hiyo, amearifu kwamba uamuzi wa kuunda kamati hiyo ulifikiwa wakati wa mkutano wa faragha wa NRM Kyankwanzi. Wataalamu mbalimbali nao wamehusishwa kwenye kamati hiyo kutoa mwongozo wa kikamati. Waziri wa Fedha Matia Kasaija aliwasilisha rasimu ya mpango wa bajeti kwa mwaka 2023-2024 ambapo aliweka kipaumbele katika uundwaji wa fursa za ajira. Mshika bendera wa NRM wa jimbo la Serere County Philip Oucho anatoa wito kwa wabunge wenzake kuungana naye katika kuwania kiti cha ubunge cha Serere. Kulingana na Oucho, umoja unahitajika kurejesha kiti cha ubunge cha Serere kuelekea uchaguzi mdogo ujao wa kujaza nafasi ya ubunge iliyobaki wazi. Kiti hicho kilibaki wazi kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo la Serere Patrick Okabe aliyefariki katika ajali ya gari mwaka uliopita mwezi Disemba akiwa kwenye gari na mkewe, ambapo pia mkewe alifariki. Ingawa katika chaguzi za ubunge za mwaka 2020 marehemu Okabe alishindwa kumpiku Bwana Oucho, lakini baadaye alikuja kumshinda na kutangazwa mbunge wa Serere baada ya kurudi tena na kuwania kama mgombea wa kujitegemea. Tume ya uchaguzi imetenga tarehe 23 Februari kuwa siku ambayo uchaguzi huo utafanyika. Pamoja na kwamba Bwana Oucho aliguswa na kifo cha mpinzani wake, anasisitiza kwamba ni lazima demokrasia izingatiwe wakati wa uchaguzi huo mdogo ujao. Iwapo Mheshimiwa Oucho atashinda uchaguzi huo mdogo, ataweka msisitizo katika ukuaji wa vyama vya ushirika. Tunaendelea na taarifa zaidi ya habari. Hii ni UBC TV. Baraza la uongozi wa muungano wa wafanyakazi NOTU limemsimamisha kazi Asha Wilson Owere kama njia ya kumshikisha adabu baada ya kukosea adabu muungano huo. Asha Wilson Owere anashutumiwa kwa kutumia vibaya ofisi na kutowakilisha vyema muungano huo pamoja na kushindwa kutii masharti ya baraza la uongozi wa muungano huo. Kwa sasa Musa Okello amechukua nafasi ya Bwana Wilson Owere kama mwenyekiti wa muda wa muungano wa NOTU hadi pale Owere atakapomaliza kuchunguzwa na baraza la uongozi wa muungano huo, ambapo uchunguzi huo utaanza wiki mbili toka sasa. Uamuzi wa kumtaka mwenyekiti wa zamani wa muungano wa NOTU Asha Wilson Owere kusimamishwa kazi na kufikishwa mbele ya kamati ya nidhamu umetolewa na Wizara ya Jinsia, Kazi na Maendeleo ya Kijamii kwa mwongozo kutoka katibu wa muungano huo. Ofisi za muungano Wa wafanyakazi NOTU zilikuwa zimefungwa kwa miezi mitatu baada ya wanachama wake kushindwa kukubaliana nani achukue nafasi ya wenyekiti wa muungano huo. Kwa mara kadhaa, Asha Wilson Owere amekuwa akijitetea kuwa yeye ndiye mwenyekiti wa muungano huo, huku shutuma dhidi yake zikiendelea. Kulingana na taarifa, uamuzi wa kumtaka Owere achunguzwe umejiri baada ya Owere kushindwa kujitokeza mbele ya baraza la uongozi wa muungano wa NOTU kutoa maelezo kuhusiana na shutuma hizo. Mkongwe wa vita vya ukombozi ajulikanaye kama Peter Rugambwa mwenye umri wa miaka 90 katika wilaya ya Kagadi anamtaka Rais Museveni amtambue na kumpongeza kwa juhudi zake kwa kumkabidhi medali pamoja na fidia ifikapo siku ya maadhimisho ya ukombozi wa taifa. Rugambwa, mkazi wa kijiji cha Nyamigisa B kilichopo kaunti ya Muhorro wilayani Kagadi, anasema kwamba kabla ya kustaafu alipewa mafunzo kama mwanajeshi na kutumikia katika ofisi mbalimbali za ulinzi na katika utoaji huduma za kiraia katika ofisi za serikali. Allen Tumwakire, mwanaye wa kike, anaarifu kwamba babake amekuwa akitumikia serikali kwa muda mrefu na kitendo cha kumkabidhi medali itakuwa hatua ya kutoa shukrani kwake. Bintiye huyo anasema kwamba babake anastahili kupongezwa kwani kutokana na vita hivyo vya ukombozi babake alipitia mateso makubwa kiasi kwamba alipoteza uwezo wake wa kuona. Fikia hapa mtazamaji wa UBC TV, tupate mapumziko machache kutoka studio.
For all your shopping needs this Christmas, come to Capital Shoppers. We have a variety of items like gift hampers, foods, garments, cosmetics, and all sorts of drinks. Enjoy your shopping experience this festive season at affordable prices in our fully stocked branches in the following areas: Ntinda Station Road, opposite Makerere Business School along Port Bell Road, Duster Street opposite Nakasero Market, and Garden City on Yusuf Lule Road. At Capital Shoppers, we offer you value for your money. To all our customers and suppliers, we thank you for your continuous support. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
The 37th National Resistance Movement Liberation Day is here. This will be celebrated on the 26th of January 2023. Under the theme, "Our tireless effort to transform Uganda is a promise we can't afford to fail." The NRM government has made a lot of achievements in the different sectors like infrastructure development, health sector, ICT, agriculture, education and sports, trade and industry, not forgetting peace and security. This year's event will be held at Kakeka Grounds, Kakumiro Town Council, Kakumiro District. Long live NRM, long live Uganda.
We also have enough air to
It is intellectually engaging.
And you can only become a leader when there are problems.
I like that.
The same applies to Rwanda, Burundi. So what are we federating?
Whether rats from another country can be, I mean, somebody must be there to hold everybody accountable.
But at the moment, we would rather deal with what we have, make it right.
First of all, we as elites of Uganda, we have made Museveni the issue. I can tell you Museveni is not the problem of Uganda. The problems of Uganda are much deeper. We can change the next 20 presidents and we'll still be on this roundabout.
Deeply incisive.
The different political forces that we have in the country, we don't seem to really have achieved that minimum political consensus over certain things.
Authentically symbolic and insightful. Behind the Headlines, every Wednesday at 10 p.m. with Charles Odongtho. All on your public broadcaster, UBC, inspiring Uganda.
Karibu tena, na katika taarifa ya mwisho kwa siku ya leo, wakuu wa shule za binafsi na wamiliki wake nchini wamepinga agizo la serikali la kutoongeza karo za shule. Kulingana na wao, serikali ilitakiwa kushauriana nao kabla ya kupitisha uamuzi huo kwa sababu unawaathiri wao zaidi. Mwenyekiti wa wamiliki wa shule binafsi John Bosco Mujumba amelalamika na kusema kwamba wadau wangehusishwa katika mashauriano na serikali kabla ya uamuzi huo kutangazwa. Hii ni baada ya serikali kutoa maagizo kwamba shule zote, iwe shule binafsi au ya umma, hairuhusiwi kuongeza karo ya shule bila ruksa kutoka kwa serikali. Kwingineko, watoto kutoka familia zenye vipato duni wamelishukuru shirika la kimataifa la Nexim International Development Organization NIDO ambalo sio la kiserikali kwa kuwaunga mkono kwa kuwapa ufadhili wa elimu. Shirika hilo lilianzisha juhudi hizo kwa kuwatambua watoto kutoka makazi yenye vipato duni na kuwalipia karo ili wasijihusishe na vitendo vya uhalifu. Emmanuel Jal anayehusika na utoaji mafunzo katika michezo na mziki na masuala mengine anaarifu kwamba jitihada hizo zimesaidia kubadili mitazamo hasi ya watoto hao. Na hadi hapo mtazamaji, sina la kuongeza ila shukran sana kwa kutizama mwanzo hadi mwisho, na tuonane tena kesho panapo majaliwa.
UBC, inspiring Uganda.
Buri munya-Uganda nayetenga amakuru marungi. UBC West eine amakuru marungi kandi agarikwesigwa. Reero za puroguraamu zaayo ziri omu Runyakitara hamwe n'Orufumbira. UBC West eine tekinologiya ey'omurembe erikugibaasisa kuhika omu bicweka byona omu ihanga nangu n'aheeru y'eihanga. Tukwatire aha frequencies ezi: Kisoro 97.7 Fama, Kabale 93.7 Fama, Hoima 99.1 Fama, Kampala 105.7 Fama, Mbarara 97.4 Fama, Fort Portal 98.8 Fama, Masindi 105 Fama. Hurikiriza UBC West ohurire embaganiza. UBC West empika hoona.
107.3 Kampala, 96.9 Mbale, 95.7 Jinja, 98.6 Soroti. You are all covered.
UBC Butebo.
Nyikwa dola wini kune. Abasoga muliyo. Atekeri naitesa ibijasesi.
UBC Butebo.
Magezi, a show on spiritual warfare series to help you break from all bondage and live free as a child of God.
What is the satanic force that attacks life? Those are the forces now that I am introducing, the forces of Satan that attack what God gave us. As I describe these forces, you are going to discover that possibly you have a clue about what is attacking your life. I pray that you may guide out your truth, and your truth will set your people free.
A logical, deeper conversation.
How many teachers in Uganda did you consult? But there's a mistake we are making.
Which is good.
Which is good.
Which is good.
Which is good.
We went to this school, we ran to Western, we ran to Northern, we ran, then you come.
Isn't that an achievement?
Objective and non-partisan.
Honorable Minister, there were a number of points. I want to start with you.
Straight from the hearts of open-minded men and women.
Money tends to move faster at night. So
when people are not counting,
don't take it for granted.
Candid and authentic.
Because Uganda is not Thailand.
That's not correct, and we should stop that kind of mentality. So what I'm saying is I'm not getting into that.
that's a trick question. Don't answer.
I'm not getting into that.
Tell him you speak Luo.
I think that's where we are beginning to have a problem.
I think what is going to kill the parish model are all the misconceptions on how it's supposed to run.
I know that the Prime Minister is listening.
Behind the headlines.
Charles, let us agree, we liberalized the economy.
We are several nations put together.
Why don't you appreciate that?
What if it fails?
I'm happy
and he's a good lawyer because Amin is not in power.
The Parish Development Committee is functional. It is there. That there is a parish chief, that the beneficiaries do exist.
So we look at expenditure. We don't look at revenue. And that is the challenge we are giving them from Minister of Finance.
Your fountain of new knowledge, flowing into the mass body of knowledge.
First get the knowledge of Bukedea, how they want to be modernized.
Every Wednesday, 10 p.m. on your public broadcaster.
You return money to the treasury, which is meant for the people.
UBC, inspiring Uganda.
This week on UBC.
I'm a proud product of fishing.
Yes.
I call it FUFA, Federation of Uganda Fishing Association daughter. As my other sisters played with dolls, I remember there was those dolls called Mama Mira. There are some plastic dolls, if you remember the hard dolls. Me, I didn't have a doll. Me, I wanted to go to the pitch, and I loved the way those people used to have these, you know, the covers of milk.
Yes.
They used to make
balls out of them. Yes,
balls out of them. So I used to enjoy, I used to follow up.
She's our very own, and most of you must have heard her on Star FM. And of course, the journey does not start from there. That is Fiona Namiiro, who you all know as Fifi Pinky.
There was a family that used to eat people. Of course, it was a rumor, but when I was young, I thought it was all true. So they got a big saucepan and put it on a motorcycle. And then they put me in. And my mother told the rider, take her to that family. They put me in, tied